Bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimame kulifanya jambo lolote ambalo huna ujuzi nalo. Maana yake nini? Utalikosea, utaliharibu. Masikio, macho na nyoyo zenu zitaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa nini mnakurupuka kufanya mambo msiyoyajua? Hii ni kanuni mbaya asiyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jielimishe ili ulifanye jambo katika ujuzi unaotakiwa. Haya ni mambo mawili muhimu sana. Tambua uwezo ulionao, yani tambua rasilimali ulizonazo, ujue mtaji ulionao, lakini upande wa pili usiruhusu udhaifu wako kukuziwia kuyaendea maendeleo yako. Usiruhusu udhaifu wako kuziwia ukawa kikwazo cha wewe kufikia kwenye maendeleo. Miongoni mwa mambo ambayo tunayaita udhaifu ulionao ni woga, aibu, ujinga, uvivu, ubuge. Hayo yote na mfano wa haya ni mambo ambayo tunayaita udhaifu ambayo hayatakiwi mwanadamu awe nayo. Na kama nilivyosema, miongoni mwa udhaifu, kuna mtu ana woga wa kusemwa. Anaweza kuambiwa jambo dogo la mtaani, basi jambo hilo likamuingia kichwani na akashindwa kufanya jambo la namna yote. Kuna mtu anaambia tu, bwana we mjinga sana, we hujui kitu, we mtu wa kuja tu, we sifala tu. Maneno haya yanaingia kichwani mwake, yanamuathiri na kuziwia yeye kujituma katika maendeleo. Mambo haya yanaingilia mitaji aliyonayo. Maneno haya yanaambiwa yanaingilia elimu aliyonayo, ina seize, haifanyi kazi sawa sawa. Maneno haya yanaingilia afya njema aliyonayo, ina seize, haifanyi kazi sawa sawa. Maneno haya yanaingilia afya aliyonayo, ujuzi alionayo sawa sawa, umaarufu alionao. Maneno haya madogo madogo yanaingia, yanamfanya asizi kufanya kazi za muhimu zinazotakiwa. Lakini maneno haya yanaongezeka katika orodha ya udhaifu wake. Maana yake anakuwa mwoga sasa kujitokeza kwenye jambo lolote. Hapa Imamu Shaarawi ndio alituambia hivi, la tahzan ala shakhsin, usihuzunike mwanaharakati kwa mtu yoyote, lam ya'rifu qimataka, asiyejua thamani yako. Mtu hakujui, usipate tabu na asiyejua thamani yako. Kwa sababu gani? Al-a'ma, mtu kipofu, lau lamisa aljawharatan, hata kama ataambiwa papasa tanzanite kwa mikono yake, la dhannuhu alhijaratan, atadhani sayadhunnuhu alhijarata, ataona haya ni mawe tu. Tanzanite haitabadilika kwa sababu kipofu kapapasa kaona mawe ya kawaida. Thamani ya tanzanite itabaki kuwa pale pale. Mtu kukwambia we mjinga, thamani yako haitabadilika kwa neno lake kukwambia mjinga. We mtu wa kuja tu, thamani yako haitabadilika kwa wewe kuambiwa mtu wa kuja. Ni wewe unatakiwa kujikagua, mimi natakiwa kufanya jambo gani?